Mjomba, James yupo kwenye matatizo. Amekamatwa na watu wabaya.
James gani? James si huyu hapo nakuona.
Mimi ni nafsi ya James. James mwenyewe amekamatwa. Yupo kwenye matatizo. Sasa kaa hapa nyumbani na dada pia. Msitoke. Mjumbe, uliaminiwa na wananchi ili kuleta maendeleo, lakini wewe ndo wa kwanza kurudisha maendeleo nyuma. Hivi kwa nini unafanya hivyo? Kama hilo vazi halikutoshi, si uvue umpe anayestahili, au nikujazie watu hapa na niwaambie mambo yako?
Hapana, tafadhali, nipo chini ya miguu yako, usinifanyie hivyo, utanizalilisha mimi.
Sasa nakupa kazi, na kama ukishindwa kufanya kazi yangu, ujue nitatangaza mpaka watu wote unaoongoza watajua maovu yako. Sasa nenda kwa mzee Isa ukaibe kile kibuyu uniletee.
Kibuyu?
Kwani umesikia nimesema jembe au masikio yako yameingia kutu? Vaa hiyo. Yaani usipofanya kazi yangu nitakuwa kutumia hii nguo. Nenda kufanya kazi yangu.
Msamehe James kwa kukuingiza kwenye matatizo, lakini hii ndo fursa kwako, maana kaka yako yupo kwenye matatizo na wewe ndo unatakiwa kumsaidia. Sasa nenda nyumbani, na muda ukifika nitakwambia ni wapi pa kuanzia.
Mwalimu, habari za salama kwema?
Naam. Salama bwana, habari? Kwema kabisa, habari yako?
Fadhali nimekutana na wewe mwalimu.
Ndio.
Mwalimu, nilikuwa nakuja huko shuleni kwenu.
Ndio.
Kuna mjomba wangu James Sunday.
James Sande.
Ndio bwana, wa darasa la sita huyu.
James Sande wa darasa la sita? Ndio.
Tulipata matatizo kidogo, kaka yake alifariki kwa mazingira ya kutatanisha, ila bado tupo kwenye uchunguzi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nimeona leo ikawa vyema nije kumwombea ruhusa. Bahati nzuri nimekutana na wewe hapa.
Ah. Bwana, hiyo taarifa ni nyeti na mimi hapa nilikuwa naenda kituo cha afya, hali yangu sio nzuri. Lakini sasa kwa taarifa kama hii itanibidi nirudi kwanza shuleni niongee na mkuu ili huyu mtoto tusije tukamwandikia utoro. Poleni sana jamani.
Asante sana mwalimu, ila pia wewe pole kwa ugonjwa. Haya ni mambo ya kawaida tu, tumuombe Mwenyezi Mungu utakaa sawa.
Basi poleni sana. Ngoja nirudi kwanza.
Haya, mimi.
Mjumbe, kumbe wewe ni msaliti. Ndio maana nikikupa kazi unazembea. Mjumbe, unanizunguka sio? Kwa hiyo unaniigizia. Sasa ngoja nikupe fundisho.
Mkuu, utaniua bure, lakini maji yamefika shingoni. Unajua yule mtoto tuliyemkamata amenitokea nyumbani kwangu.
Unasemaje wewe?
Kweli tena mkuu wangu, na amenifanyia vitimbwili vingi sana, na amechukua nguo yangu, na hata hapa yeye ndo alikuwa akininyonga.
Hujajibu swali langu. Ulifata nini nyumbani kwangu?
Mkuu, yule mtoto aliniagiza nije nyumbani kwako nikaibe kibuyu nimpelekee, la sivyo ataniua. Nilikuwa sina chaguo sahihi la kufanya mkuu wangu.
Ah, nimeshakugundua. Kumbe ndio lengo lako. Unataka kuchukua ukuu wangu. Sasa nakupa adhabu nyingine. Kaniletee damu ya mtoto tena wa kike.
Mkuu, damu ya mtoto.
Shh. Fanya kama nilivyokuagiza.
Mlichokuwa mnakifanya, mlikuwa mnafurahia, na niliwaonya, hamkutaka kunisikia. Sasa moto mliouanzisha, mimi ndiye nitakaye uzima. Mlichokifanya mtakilipia, na wewe utakuwa chanzo.
Kigo, Kigo, kwa nini unashindwa kuchomoa mwiba ulioko kwenye mguu wako?
Una maana gani wewe mtoto?
Uso wako na macho yako vinaonyesha kuna tatizo linakukumba, lakini hautaki kuitoa moyoni mwako.
Mbona unanichanganya wewe mtoto na hayo mafumbo?
Kwanza kakaangu yuko wapi?
Kakako?
Ndio kakaangu. Alafu mbona kama hujiamini? Kaza basi wewe mtoto wa kiume.
Mimi sifahamu alipo.
Ishia hapo hapo. Kama ulishindwa kumsaidia kakaangu, ujua hata wewe pia huwezi kujisaidia. Alafu huko unakoenda kuna mbwa mwitu wakali. Ni bora ukarudi na njia uliyokuja nayo.
Huyu mtoto mbona ananichanganya? Au kajuaje haya mambo yote? Au basi. Kwani nyinyi watoto mimi nawakosea nini? Mimi mnaniandama tu kila siku.
Haujui kosa lako na bahati jirudie. Leo nimekusamehe na ukirudia sitakusamehe kamwe. Kamwambie mkuu wako na wapuzi wenzio, mji umevamiwa. Hatucheki, hatuchekeshi, tunapiga tu kichwani.
Mtaalamu, mimi nimekuja, nina matatizo. Yaani nimekutana na mauzauza kibao.
Mimi ndo mganga Kirempsedo. Kirempsedo wa Virempsedo. Nilikuona kutoka juzi unavyonengeneka. Mauzauza kibao.
Huyo ndo rafiki yangu ambaye amefariki.
Huyo rafiki yako hajafa, ni mzima, ila yupo ndani ya kibuyu na hayuko peke yake, wapo wengi sana. Unaona huyo mzee? Huyo ndo anacheza michezo yote hiyo, ila huyo ni mtu mdogo sana kwa mganga Kilempsedo.
Nisaidie baba, nisaidie.
Weka rupia humu keshi. Sasa kijana, naomba nikakuchumia dawa. Dawa na kuchimba kuanzia sasa, ila kabla sijakuchimba niombe mizimu ya mababu, mizimu ya Kilempsedo, akina Maimuna, akina Kishimba, ili dawa likafanye kazi, na nitakapolielekeza liwe na nguvu kweli. Aha, bado umekuja kujisalimisha. Nilikuwa nataka nikupige kombora ya COVID-19. Unafahamu maana ya COVID-19? Corona.
Mimi ni gwiji la magwiji, wala sijaja kujisalimisha kwako katu, ila nimekuja kukuonya. Achana na yule mtu ambaye yuko kilingeni kwako, na wala usifuatilie mambo yangu, niache jinsi nilivyo.
Ah, mzee, yaani unakuja kunitisha, nipo ndani ya himaya yangu. Vitu vyote unavyoviona hapa ndani ya shamba langu, usije ukafikiria ni mihogo wala hii ni migomba. Hii ni misukule, na ndani ya shamba langu sina mipapai, naweza nikakugeuza ukawa papai.
Wewe naona una njaa ya pesa, au unataka tufanye biashara?
Hapo umenena, umeongea kitu mzee. Nakubali tunaweza tukafanya biashara.
Una njaa ya kiasi gani?
Ngoja niwaulize wakuu wangu. Nipe 100,000. Yaani anakuwa hela.
Pokea.
Nashukuru sana. Hapa hata wazee wangu watafurahi. Maisha sasa hivi bila pesa haiwezekani. Huu mti kumbe ni pesa. Ah. I say. Kumbe mimi ni mjinga kiasi hiki. Yaani kuna dili la maana. Bora hata ningeomba milioni 1. Kumbe huu mti ni hela. Se, hela hizi. Ah, mbona majani?
Ona hizi ni pesa. Hakika huyu mzee ni mchawi sana.
Baba, ndo nini kushituana hivi?
Hii dawa naenda uiponde ponde, uweke kwenye maji, uogee. Uogee, usianzie kichwa, oga kuanzia humu kwenda humu chini. Ili hapa uende njia panda, nenda pale, ita pande nne za dunia, sawa? Halafu muite rafiki yako, atarudi.
Atarudi.
Ndio,
Asante mganga.
ondoka.
Habari za nyumbani?
Ni mbaya.
Kulikoni?
Mdogo wangu leo siku ya tatu haonekani nyumbani.
Mdogo wako?
Unaona huyo mzee? Huyo ndo anacheza michezo yote hiyo.
Mbona kama vile umeshtuka? Kuna kitu unakifahamu?
Hapana. Unajua Naomi, kwenye hichi kijiji chetu kuna mambo yanaendelea. Yaani kuna ushirikina unaendelea kwenye hichi kijiji chetu. Nisikute mzee.
Mbona umeniita alafu sikuoni?
Naona sasa hauogopi.
Niogope nini? Alafu kwa nini ulinipeleka pale? Na yule tuliyokutana naye ni nani?
Sikukupeleka mimi, bali uliteuliwa na mizimu ili kuleta ukombozi katika jamii yetu. Hata mimi wazazi wangu walipofariki, nililala nikaota ndoto, nilivyoamka nikajikuta nina nguvu.
Nisubirie hapa hapa, nakuja.
Wewe unashindwa kufunga bakuli lako, unakaa ukitangaza mambo yangu. Sasa nakwambia utakoma na utakoma na ni mkubwa kuliko.
Nilikwambia ukae kwa kutulia, lakini haukunisikia. Na kama ukiendelea na hii tabia yako, kuna jambo litakukuta baya.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Ondoke.
Mkuu, naona maji yamenifika shingoni. Visanga nilivyokutana navyo navijua mimi mwenyewe. Hii kazi imeshakuwa ngumu. Yaani mkuu, hapa nilipo nimeumizwa mguu.
Na cha kunishangaza, wale watoto wamekuwa wawili. Mjumbe, kila wakati wewe ni kuniigizia tu. Nikikupa kazi utekelezi, ukija Umekuja na hoja zingine tofauti. Sasa nitakupa kazi nzito na adhabu kubwa kuliko ile. Alafu mama Kulate na Kulate wako wapi?
Mzee Isa, haya maswali unayomuuliza mjumbe, majibu hana. Una majibu ndio mimi. Namtaka Kulate. Huyu hapa. Huyu tumemhifadhi. Na mama Kulate yupo kwenye kifungo. Kama mtaacha ujinga mnaofanya, mimi mtaenda hapo. Naomba watoa hao watu kwenye kibuyu. Haraka sana.
Wewe kifaranga ni nani? Ni umetoka wapi? Na unachokitaka kwangu ni nini?
Mzee Isa, sijaje kujielezea. Kama utatoa watu ulioweka kwenye kibuyu, tutaonana baadaye.
Wewe ni kifaranga kidogo sana ambacho kimetotolewa juzi. Utanitambua.
Kumbe nyinyi watoto ni wanga, mnataka nini kwangu?
Mganga kile msedo vile msedo. Kwa nini unapenda pesa kuliko kazi? Unadhania hiyo kazi kisha utapata wapi hela?
Nyi watoto mnatua kama majini, halafu mnanitishia. Mnanitishia ili weje?
Mganga, mizimu huwa haikosei kuchagua. Sasa kama ulichaguliwa na mizimu, acha hiyo tabia, maana utateketea.
Nyi watoto mmetumwa kuja kwangu, sasa na wapiga kombora na wageuza kuwa kuku, mtage mayai.
Hapo vipi? Tuendelee nako kama mchezo au tuache? Wewe si umeambiwa ukae kwa kutulia? Kwa wewe ulifikiri hizo ni hela? Acha tamaa, wewe mtoto wa kiume, la sivyo utarambwa. Kimbia mpaka nyumbani.
Joy, je, uko wapi? Niko hapa. Njoo.
Hivi Joy, nilivyokuwa nakwambia mtu anapanda ungo siku ya huku unamuona.
Na wewe naye mtu apae na ungo tena mchana peupe. Watu wao wanapaa usiku. Sijui ona mawenge.
Tatizo wewe ni mbishi. Tena yule aliyekuwa anapanda ungo ni Kulate.
Kulate?
Ndio.
Tena sio Kulate tu, hata mama yake ni mchawi na yule mjumbe naye ni mchawi, wote ni washirikina.
Vipi? Hata kuongelea mambo ya wachawi, hapa tuko vichakani, mimi naogopa.
Sasa kinachokuogopesha ni nini? Sisi hatutakiwi kumwogopa mwanadamu, tunatakiwa tumwogope Mungu, maana yeye ndio mweza wa yote.
Mimi naogopa bana, hebu chukua kuni tuondoke.
Clemsedo.
Naam.
Clemsedo, kwa nini umenikiuka? Umekiuka makubaliano yetu.
Nimekukiukaje mzee wangu? Hebu naomba unieleweshe, nifafanulie.
Kwa njanja zako nilikupa pochi, mali zangu. Umekiuka makubaliano yetu. Haikuwa kama nilivyotarajia.
Sikiliza mzee, mimi ndo mganga Kilemsedo wa Vilemsedo. Mimi tukifanya biashara sina tamaa wala sina njanja, nilifanya kama ulivyonielekeza. Hapo upo.
Nachokwambia ni kwamba rudisha mali zangu.
Nirudishe hela. Kumbuka Waswahili walisema kilichoenda kwa mganga hakirudi ng'o.
Clemsede, mimi ni gwiji la magwiji liloshindikana ndani ya dunia hii. Unavyoniona hivi, nitakufanya kitu kibaya hadi utajuta kuzaliwa.
Nisikilize mzee, mimi ndo mganga Kilemsedo wa Vilemsedo. Unajua tafasiri yake ya Kilemsedo? Sasa nilikuhurumia kukupiga kombora la COVID-19. Sasa nakupiga kombora la wajumbe. Unafahamu wajumbe?
Elewa kwamba mimi ni busy kwa back of tishime zingatia proper senguzi da macho paka da mashavu makavu da kipua kirefu. Nachokwambia utajuta kula mali zangu. Wewe ni kinyankalagata tu. Utakiona.
Sasa utanikoma.